Nilikuwa napenda kufahamu, kuna msemo watu wanasema kwamba mtu anaweza akawa yuko vizuri, anaweza akawa na afya bora ya akili, lakini akawa ana magonjwa ya akili. Je, ni kweli mtu anaweza akawa na afya bora ya akili lakini akawa na magonjwa ya akili, lakini vile vile mtu akawa hana magonjwa ya akili lakini akawa hayuko vizuri kwenye afya ya akili? Hapo unaweza ukaongeleaje?
Kuna viwango katika afya ya akili. Kama ambavyo kwenye magonjwa ya kawaida unaweza ukawa labda una dalili chache lakini bado mfumo wako wa kuishi haujadhurika kwa labda hizo dalili, alafu kinafika kipindi labda kwa mfano labda unaumwa kichwa, alafu inaenda inafika mahali huwezi hata kutembea, inabidi ulale kitandani. Hivyo hivyo pia kwenye afya ya akili kuna viwango. Kwa hiyo mtu labda unaweza ukawa na dalili ya kuumwa kichwa alafu isikudhuru sana, ukaendelea labda ukanywa maji, ukanywa dawa labda kitu kama hicho, alafu ukaendelea, lakini inaweza kafika point, inaweza kufika mahali kwamba afya yako ya akili tunasema sasa unaumwa magonjwa ya akili pale ambapo sasa yani mfumo wako wa akili umedhurika kiasi cha kwamba huwezi kufanya mambo yako ya kawaida. Kwa hiyo unakuta labda kwa mfano kwenye mambo ya stress, kwamba yani unakuta mtu hajui kama ana stress, anaumwa tu kichwa, anajisikia kuchoka, mgovi mgovi, anajiona tu kawaida, lakini maisha yake yanaendelea. Nafikiri inafika mahali huyu mtu tunasema sasa amepata ugonjwa labda wa sonona, depression, pale ambapo sasa yani ameshindwa sasa yani ile stress na ile kuumwa kichwa na nini vimemzidia, ameshindwa kuendelea na mambo yake ya kawaida, ameshindwa kwenda kazini, anashindwa kuhusiana vizuri na watu wengine na mambo kama hayo. Kwa hiyo si sawa sana, sidhani kama ni sawa sana kusema kwamba mtu unaweza ukawa na afya bora ya akili alafu bado ukawa na magonjwa yani. Kwa hiyo kuna viwango vya namna hiyo. Asante.